Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kutumia vizuri rasilimali zetu, na kama ningeulizwa namna gani nzuri nchi ya Afrika zinaweza kutumia rasilimali zake, jibu langu lingekuwa moja tu: nchi za Afrika hazina budi kufanya mageuzi ya viwanda. Ndugu zangu, sekta ya viwanda ni muhimili mkubwa na ni muhimu kwa maendeleo ya uchumi duniani. Nchi nyingi duniani zimefanikiwa kupata maendeleo ya kiuchumi kupitia sekta ya viwanda, zikiwemo hata zile ambazo katika miaka ya 60 na 70 zilikuwa na uchumi sawa na Tanzania. Utagundua kuwa kasi ya ukuaji uchumi kwenye nchi hizo zimeonekana na ukuaji wa sekta ya viwanda. Baadhi ya nchi hizo kwa mfano tu ni pamoja na China, India, Korea ya Kusini. Tunaambiwa kwamba Korea ya Kusini wakati wa vita vya Korea ya Kusini na Kaskazini, nilikuwa naambiwa na Mkorea wa Kusini mmoja kwamba hali yao ilikuwa chini sana na ilibidi hata kunyoa nywele na kuziuza mahali fulani. Lakini pia kuna nchi ya Thailand, Malaysia, Vietnam. Na Vietnam ni mfano pia mzuri kwa sababu walikuja kuchukua korosho kwetu, na sasa Vietnam ndiyo inayouza korosho kwa wingi duniani. Vietnam hiyo hiyo inauza kahawa kwa wingi. Vietnam hiyo hiyo ndio producer mzuri wa mchele. Lakini hata nchi ya jirani ya Mauritius ambayo kwa sasa hivi inajulikana ndio mzalishaji mkubwa wa sukari katika Afrika. Sekta za viwanda zinaweza zikasaidia nchi katika kuongeza thamani ya mazao yazalishwayo kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa. Badala ya kuuza nyama au ng'ombe wazima kuwapeleka Komoro, tungeweza tukaproduce nyama tuka-add value yake tukasafirisha nyama duniani. Badala ya kusafirisha ngozi, tungeweza tukatengeneza ngozi viwanda hapa hapa, tukatengeneza viatu hapa hapa, tukatengeneza mikanda hapa hapa, na kwa njia hiyo tukatengeneza ajira za Watanzania na hata serikali tukapata revenue. Lakini kwa sasa hivi nina uhakika si hivyo. Ngozi tunazisafirisha nje, ng'ombe tunao wengi, na kwa sasa Tanzania ni kama nchi ya pili ya tatu kwa kuwa na mifugo mingi, lakini hiyo ndiyo hali halisi. Lakini pia kama pangekuwepo na viwanda vya kutosha kama ninavyosema, hata frustration ambazo zinawapata wakulima wetu, wakulima wa kahawa, wakulima wa korosho, wakulima wa pamba na wakulima wengine, wangeweza wakaproduce zaidi kupitia mazao yao, na vile viwanda vika-add value. Ninyi wafanyabiashara wa viwanda mkapata faida kubwa, serikali ikapata faida na Watanzania wakapata employment. Lakini pia hayo mapato yatatuingizia pia fedha za kigeni na kukuza maendeleo ya sayansi na teknolojia ambayo tunayahitaji sana. Ndugu zangu, kuja kwangu leo hapa nimekuja kwa heshima kubwa ya kutambua umuhimu wa CTI na Watanzania wenye nia ya kuanzisha viwanda katika Tanzania. Katika nchi yoyote, na kama sisi kweli Tanzania tunataka tuendelee, ni lazima tuweke nguvu kubwa kwa wananchi kuwa na viwanda. Nataka niwathibitishie, ninawapenda wafanyabiashara wenye nia nzuri ya kuanzisha viwanda. Sitawaangusha na nitatumia nguvu zangu zote kuwasaidia ili muwe na viwanda vingi hapa nchini. Kwa bahati nzuri, ndugu zangu, mipango ya kutekeleza ahadi hiyo ya kuwa na viwanda tumeikamilisha kwa kuandaa mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 utakaotekelezwa katika kipindi cha mwaka wa 2016 tulioanza huu 16-17 hadi mwaka 2020-21. Mpango huo umeeleza maeneo ya kipaumbele hususan ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ninapozungumza na ninyi.